Je, kigodoro ni tiba au kigodoro sio tiba? Kigodoro ni tiba kwa sababu kinapelekea mtu awe na furaha. Je, kigodoro kinatakiwa ama kigodoro hakitakiwi? Kigodoro kinatakiwa kwa sababu ni utamaduni wako. Je, itakapotokea kigodoro kimetumia shilingi 100,000 halafu kesho ukaumwa ukaambiwa tiba yako inatakiwa 20,000 na mwisho wa siku kawa huna, halafu ukakaa nje ya geti ukaanza kupiga kelele kwamba madaktari wameshindwa kuhudumia kwa sababu wameleta unyama wa kutokuhudumia kwa kuwa wewe umekosa 20,000. Lakini jana uliwekeza 100,000 kwenye kigodoro. Je, wewe unastahili kusaidiwa au unastahili kufukuzwa? Ningelikuwa ni mimi ndio daktari, natakiwa nikutimue na viboko juu na utalala mochwari kwa siku mbili ukiwa hai. Ukitoka na kuja tena kukuelimisha kwamba tunafahamu wewe unahitaji starehe, unahitaji furaha, lakini kwanza furaha ya dhati iwe ni kuwekeza kwenye afya yako. Na madaktari tukiwatuma wakawaeleze Watanzania kuhusu umuhimu wa kuwa na bima afya, ambayo ni hela kidogo kuliko hela ya service ya gari ya kila mwezi. Gari lina bima, mwili hauna bima. Ukimwona Mtanzania kawaida gari amelikatia bima, yeye hajajikatia bima, ujue huyu ni kiumbe ambaye alinyofoka kwenye mikono ya Mungu kabla Mungu hajamaliza kuumba kwake. Mmenielewa vizuri? Nafahamu vizuri sana kama yule bwana pale anasubiri nimpe faraja. Faraja ya kweli ni hawa madaktari bingwa waliokuja hapa. Na hapa lazima ni gharama nafuu za kutibiwa kwako. Lakini wapo watu hapa wataondoka, watasema tumekuja kunyanyasika kwa sababu mmezoea vitu vya bure, hata vile vinavyohusu afya yako. Huu ni maneno ya uchungu kama ambavyo yule mwenzangu anaumia, lakini lazima niwaeleze ili mkawe mabalozi sahihi kwa Watanzania wenzetu. Mimi ndio daktari, natakiwa nikutimue na viboko juu na utalala mochwari kwa siku mbili ukiwa hai. Ukitoka na kuja tena kukuelimisha kwamba tunafahamu wewe unahitaji starehe, unahitaji furaha, lakini kwanza furaha ya dhati iwe ni kuwekeza kwenye afya yako.
Tunatimiza lengo au takwa la serikali la kuboresha huduma za afya, lakini na kuwafikia wananchi wote wenye uhitaji wa matibabu ya kibingwa na kibingwa bobezi wapate huduma mahali ambapo ni karibu na maeneo yao, na hivyo kuweza kuokoa gharama kubwa ambazo wangeweza kuzitumia wanapoenda maeneo ya mbali. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika kambi hii tutatoa huduma zote za kibingwa kama ilivyoorodheshwa katika tangazo lako, na gharama zitakuwa ni za nafuu sana. Katika kambi hii, Hospitali ya Rufaa Mkoa wa Temeke imejiandaa vizuri kuhakikisha uwepo wa dawa kwa 99%, dawa zote ambazo zinahusu mabingwa hawa waliofika hapa. Lakini tumehakikisha kwamba maabara yetu ipo active na ipo juu kwa uwezo wa 98%, kwa maana vipimo vyote vitakavyohitajika vitakuwepo. Lakini pale ultrasound na x-ray, CT scan kote kunafanya kazi vizuri kabisa. Miaka hii mitatu, Mheshimiwa, Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Temeke imeanzisha huduma za CT scan, na hii ni kufuatia uwekezaji mkubwa na ununuzi wa vifaa hivi. Tumeanzisha huduma mpya za dialysis ambazo zimeshazinduliwa, na hii imepunguza sana rufaa kwenda pale Muhimbili. Lakini tumefanya uimarishaji wa dawa na vifaa tiba.
Hospitali pia tumeweza kuimarisha kwa kiwango kikubwa miundombinu ya utoaji wa huduma ikiwa ni pamoja na majengo. Kuna baadhi ya majengo ambayo yamejengwa katika kipindi hiki cha miaka mitatu, na tumekuwa tukitenga bajeti kwa ajili ya kufanya ukarabati wa miundombinu mbalimbali ikiwemo vifaa tiba. Aidha, tumefanya uimarishaji mkubwa sana wa huduma katika kitengo cha watoto wachanga neonate kwa kushirikiana na IHI chini ya uangalizi wa Wizara ya Afya, na kwa sasa tunaweza tukatoa huduma kwa watoto 74 kwa wakati mmoja, na tumeanzisha ICU level 2 ambayo inatoa huduma kwa watoto 6.
Huduma hii ya mama tunaomba kwamba iwe endelevu, kwa sababu pia kuna wengine ambao hatuna uwezo. Kwa hiyo tuko tunaomba mama awe kipaumbele kutusaidia sisi wamama wengine ambao hatuna uwezo wa kuweza kupata labda fedha ya kuweza kutusaidia. Basi mama naye atuonee huruma na atusaidie kwa njia yoyote anayeweza. Pia tunashukuru pia kwa ujio wa madaktari ambao leo wachagua kutusaidia sisi kina mama, wagonjwa wengine na watoto zetu. Pia tunamshukuru mama sana.